Tumerudi. Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: kupunguza kazi ngumu kwa mama mjamzito.
Kupunguza
Kazi ngumu kwa mama mjamzito.
nilisikia kama kasi, maana Masai hawajui kusema kazi.
Kiswahili anasumbua jamani.
Kazi ni kazi, sio kasi.
Yaani, sasa mi hiyo yote naona ni hiyo hiyo.
Sawa. Kwa kawaida kipindi ambacho mama hubeba ujauzito ni wakati ambao inatakiwa tu apate uangalifu mzuri sana na wa karibu sana, ikiwa pamoja na kuangalia kazi anazozifanya. Lakini swala hili maeneo mengi huku kijijini, vijijini imekuwa ni ngumu, kwa sababu utakuta mama mjamzito anafanya kazi ngumu sana kama vile kulima, si ndio mama? Kama vile kulima na nini tena?
Kulima, kubeba kuni, kubeba maji kutoka umbali mrefu sana.
Labda nimuulize dada kule nyuma, wewe unaona kazi gani zinamfaa mama kipindi ambapo yupo yeye mjamzito?
Kwa mimi binafsi yangu nilikuwa naona mama mjamzito anahitaji afanye kazi laini, kama vile mfano kuna kazi ya kukaa, kusuka, kufuma vitambaa, kusuka mikeka. Anaweza akawa ni mjasiriamali pale nyumbani kuangalia mifugo kama vile kuku, umeona eh? Na kuna biashara ndogo ndogo ambazo kwake ni nyepesi.
Dada pale,
Okay, tukianza nine ndio.
una mtoto? Okay, ulikuwa unafanya kazi gani wakati ulipokuwa mjamzito?
Kutokana na kazi ambayo niko nayo, mimi ni mwalimu. Kwa kipindi cha ujauzito, kazi ambayo kubwa nilikuwa naifanya, nilikuwa naendelea na kufundisha kwa muda fulani, mpaka ikafika kipindi ambacho nilipochoka ndo nikaamua kuomba likizo.
Kwa kweli mimi wakati wa ujauzito mimi nilikuwa Tanga, hali ilikuwa ngumu,
Tuambie mama, tuambie.
Ilikuwaje?
maana unakwenda shambani unalima, unarudi, unabeba mizigo ya kuni, maji yanakusubiri, unabeba, ukirudi nyumbani ni tabu tu.
Wewe unaona hiyo ilikudhuru kwa namna moja au nyingine katika ujauzito wako?
Ilinizuru kwa sababu nilikuwa sipati muda wa kupumzika.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu, sasa hivi ni wakati wa kupata Zamandani ili tupate mwanga zaidi kutoka kwa wadau wetu na wataalam tofauti. Twendeni kwenye Zamandani.
Kazi wanafanya karibu zote, ila tu itategemea mama mjamzito ana shida gani kulingana na ujauzito wake. Hiyo ndio inaweza kapelekea tukamwambia baadhi ya shughuli ambazo ni nzito kidogo apunguze au zingine asifanye kulingana na ujauzito wake kama utakuwa una shida yoyote. Kwa mfano, mama mjamzito bahati mbaya mimba yake inatishia kutoka, yule huwa tunamwambia afanye kazi nyepesi, sio kazi ngumu kama zile ambazo angekuwa anafanya asipokuwa mjamzito. Kwa mfano, kama alikuwa anafanya kazi za kutembea kwenda umbali mrefu, tunaweza tukamwambia apunguze. Anafanya kazi labda kubeba ndoo kwenye kichwa au kulima, tunaweza tukamwambia apunguze, afanye kazi nyepesi. Na wale ambao hawana matatizo tunawashauri kazi nzito ambazo zitaongeza pressure au msukumo mkubwa sana katika tumbo, wasizifanye. Kwa mfano kama kulima, kubeba vitu vizito. Kwa wale ambao mimba zao zinatishia, ndio tunaweza tukawaambia kabisa hizo wasizifanye. Kwa wenzetu tunawaandikiaga bed rest. Sio bed rest, sio kwamba upumzike moja kwa moja kwa kitanda ulale. Hata ni ufanye kazi ndogo ndogo kama kupika, kufua, ambazo hazitaongeza pressure katika tumbo, itaongeza kusukuma kizazi kwenda chini na mimba inaweza ikatoka. Mama mjamzito akikaa bila kufanya kazi, madhara yapo, sio ya moja kwa moja. Lakini kama tunavyojua mwili wa binadamu unahitaji kuchangamka. Kufanya kazi na yenyewe inamletea mama mjamzito kuchangamka na mwenendo wa damu katika mwili wake kwenda vizuri, na damu hiyo kwa asilimia kubwa ndio inayobeba virutubisho vyote vinavyokwenda kwa mtoto. Tunaogopa kumwambia lale muda mrefu au asifanye kazi kwa kuhofia damu inaweza vile vile ikaganda, kwa sababu haitakuwa inakimbia vizuri katika mwili na mtoto akakosa virutubisho muhimu sana ambavyo vinasafirishwa na damu.
Tumerudi baada ya kupata maelezo kutoka Zamandani. Sasa kazi ngumu kwa mjamzito zinaweza zikamwathiri vipi?
Kazi ngumu mama mjamzito Saa ingine kutoka mimba kuto kujifungua miezi inayotakiwa au kupata matatizo katika.
Kwa nini unayajua yote hayo? Ulipata uzoefu katika hilo? Hebu tueleze kidogo.
Mimi hapa nilipata niliathirika katika uzazi.
Ehe, tueleze kidogo, ilikuwaje kwaje?
Tufafanulie.
Nilikuwa nafanya kazi ngumu kupita kiasi, kwamba ule muda wa kupumzika nikawa sina, kwa maana nilitokewa yaani na vimba miguu na kujifungua kabla ya wakati.
Ni nini kinafanyisha kwamba mpaka wazazi wakafanya kazi ngumu wakati wa ujauzito?
Tatizo kubwa huwa ni mila na desturi, mila potofu ambazo zinaegemea kwenye mfumo dume. Kwa hiyo mama licha ya ujauzito wake analazimika kufanya kazi ambazo wakati fulani mwanamume yupo angeweza kufanya, lakini kwa sababu yeye ni mwanamke basi anaachwa afanye kazi hiyo.
Hiyo inasababishwa kwamba kutokana na hali ya kipato cha uchumi wa familia, muda mwingine inabidi inamlazimu mama mjamzito kuingia katika majukumu ya kazi ambazo ziko katika familia ili tu kuweza nini kukidhi na kuendana na matakwa ya familia kwa
Sababu kama mimi nilivyopata ujauzito hata zege nilimwaga.
Ulimwaga zege?
Najitwisha. Hali ngumu, mwanaume ndani anaumwa, wewe.
Ulikuwa miezi mingapi ulikuwa?
Ilikuwa ya miezi 6.
Miezi 6 mama unamwaga zege?
Najitwisha kichwani, ananitwisha.
Ulijifungua salama tu.
Nimepigwa operation mtoto wa kwanza.
Uzoefu wangu, nilipokuwa ni mjamzito nilikuwa nafanya kazi zote, maana mume wangu alikuwa ni kazi yake ni kuzurura, hataki kazi.
Huyo ni noma.
Basi kazi nilifanya kazi ngumu, lakini wakati wa kujifungua nilikuwa nachukua uchungu wa masaa 4 tu.
Mi naona tu yani ni imani tu kwamba ufanye kazi ngumu, usifanye kazi ngumu, swala la kujifungua, yani kujifungua ni kujifungua tu.
Inasemekana kuwa wanawake sehemu nyingi za vijijini, kama ambavyo utafiti umefanywa huko India. Kuna utafiti uliofanywa huko India. Wanashiriki sana kufanya kazi ngumu na kupelekea madhara kwa watoto waliozaliwa, ikiwemo kuzaliwa wakati na uzito mdogo, kujifungua watoto njiti na wakati mwingine kuharibika kwa ujauzito.
Kama ukiwa unakula vizuri, unapata virutubisho vizuri kwenye mwili wako na unafanya kazi ngumu, bado haikusaidii. Kwa sababu kazi ngumu ile bado inakuathiri wewe na mtoto ambaye yuko wapi?
Sawa kabisa.
Tumboni. Inawezekana kwamba hiyo athari usione kwa nje, lakini ndani bado ipo inatokea. Na baadaye wakati wa kwenda kujifungua utapata shida, lazima itokee. Ndio maana tunasema kwamba kula vizuri, lakini pia na kazi ambazo unafanya, fanya kawaida, usizidishe. Kwa sababu unapozidisha matatizo yanakutokea.
Virutubisho nilikuwa sipati kwa sababu mume wangu ndio hivyo alikuwa ni mzururaji.
Leo ni mchana live leo.
Ndiyo, alikuwa hajali, hata kama na mtoto hajali, yeye anajali ni kutembea tu. Lakini niliporudi Zanzibar nyumbani kwa wazazi, kule ndio nilipata raha, nilikuwa napata virutubisho, napata maziwa, nachemsha asubuhi na kunywa, nachemsha viazi, basi ninazaa mtoto mzuri tu.
Ni vizuri kama anapata wasaa akarudi nyumbani kwao kwa ajili ya kupata nini likizo, kujifungua kama alivyosema mama, apata vizuri akawa amerudi kwao. Kule nyumbani kwao ambapo kwa anaweza akapata matunzo mazuri na hatimaye hizo kazi ngumu zikawa kwake zimeweza kuondoka kwa namna moja au nyingine.
Okay, dada kule na kuona umenyoosha.
Yaani kaka, hapa nimekusikia mada yako ya kusema kwamba mzazi mtu anapata ujauzito arudi kwao, sio kwa sasa hivi. Unajua kwamba unapoondoka wewe mwenzio ndo kabisa, yani ile ndo anakuwa amepoteza kabisa, kwamba wewe mwenzio huku ndo anaingiza mwingine nyumbani.
Ona kama unalindwa.
Huduma kwako tena zimesha stop hapo. Wewe utakaa huko haupati hata kwenye simu mpati, ndo wanakwambia chaji sijui vocha, sijui vocha chaji hamna, sijui salio sina, hali yangu kila siku atakutangezea matatizo, atasema leo mwenzio nimeamka naumwa hapa sijatoka kwenda popote. Kumbe mwenzio yupo na kimada ndani analea. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri bado hiyo bado sio tiba kusema kwamba mtu akibeba mjamzito arudi wapi? Kwao.
Huyu mpaka kaamua kunyoosha kidole
Umeona?
Anataka
Yaani
imemkuta.
kujaza.
swala kwamba mimi naona bado tu mimi nang'ang'ania pale pale. Wakina baba mpewe elimu ya kuwalea wanawake zenu wanapokuwa wajawazito.
Mjini kidogo watu wana elimu. Kwa kutokana na kwenda kliniki watu wanaelimishwa, hususan wanawake, kwa unakuta kidogo ile inachangia hata kuwabadilisha wanaume. Lakini upande wa vijijini bado kuna shida kubwa. Watu bado wanaendeleza ule mfumo dume kwamba wewe mwanamke basi ndio mwanamke, ndio kila kitu kiko kwako, kwamba familia yote ndio wewe ndio uiangalie.
Kwamba haijalishi uko na ujauzito, uko nini shambani, utaenda, utabeba mzigo, utapeleka kwenda kuuza sokoni siku ya soko. Na unakuta kwa mfano kijijini kwetu ni milimani huko. Unakuta kutoka nyumbani hadi sokoni ni unapandisha mlima unashuka. Unakuta mjamzito kabeba mzigo wa miogo, magimbi kichwani anaenda kuuza na ni mbali.
Sasa nini kifanyike ili kumsaidia huyu mama wakati wa ujauzito kupunguza kazi zake? Ndiyo tunajua kwamba hatuwezi kuzitoa zote, lakini kuzipunguza asilimia hata 70.
Baba na mama washirikiane, yani vyombo vya sheria vichukue mkondo kwamba mama anapokuwa mjamzito na mme wake waende wakapewe hiyo elimu. Mwanamke anapoenda kuanza kliniki, baba naye ashikwe mkono apelekwe akapewe elimu.
Kwa mimi nilikuwa nafikiri kama mwanamke anaenda hospitali asihudumiwe, lazima aje mwanamume. Mara nyingi wanaume tunatoa sababu tu hatuendi, licha ya sheria ipo, lakini ubinadamu unakuja hospitalini kule wanawahudumia. Kwa hiyo labda itumike nguvu hii.
Dada hapo naambia,
Kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika ni elimu, na elimu hii wapewe hususan wanaume kuhusu kuwasaidia kazi za nyumbani kwa wanawake zao. Unakuta wengine bado wanakuwa ile elimu hawana, unakuta hata akirudi nyumbani mama anajisikia vibaya, hata kusema kwamba pengine leo nimsaidie mke wangu hata kupika, kufanya nini hawezi, kwa sababu tu anaogopa wenzake majirani watamcheka, wataanza kumfikiria kwamba huyu mwanaume sasa kageuka nani, mwanamke. Kwa wengi wanaogopa wanaume, lakini elimu ndio kila kitu.
mmewasikia wajumbe wetu wameongea, wakina mama wanaomba msaada.
Sema wakina mama nao wakati mwingine wanakuwa na appetite ya kazi. Mimi na shemeji yangu mmoja sasa hivi ni mjamzito. Mke ya ndugu yangu anaitwa Pierre Isa. Ile ananisumbua, kaniletee makuti pale nichonge fyagio. Anaambia shemeji, ona hali yako. Lakini mwenyewe tu anakuwa na appetite ya kufanya hiyo kazi. Sasa atafanyaje?
Sasa kuchonga fagio hata amekaa sio mbaya, kutembea kilomita 5 kwenda kuchukua maji hicho ni kitu kingine, kwa sababu najua wewe na wanaume wako wote na ubabe wako wote ujasiri wako wote huwezi.
Ndio. Ndio. Kubeba hiyo siwezi.
Kwa hiyo lazima tufikiri kwanza, tufikiri kwanza kabla hatuja, inabidi ukae katika uvae kiatu cha mtu mwingine, ndio utapata picha nzima.
Usinipe kabisa hiyo. Ndio. Ndio.
Masai, kuna watu wengine pia wangependa kutoa hoja, wafanyaje?
Sasa nakumbusha tu. Sisi tuko wapi hapo Morogoro? Tumefika wapi pale? Kila siku lazima inanisuka kwenye akili tu. Kingsway Hotel. Sijui hata kama taka
Maneno yote ya Kiingereza yanakupitaga, lakini Kingsway
imekamata kama inapakwa super glue hapo.
ni kweli, Kingsway Hotel ni nzuri sana.
Ndio.
Masai, kwa watu wengine wanapenda kutoa hoja wafanyaje?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo unadondosha hoja yako, na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi ndani ya Morogoro, utaona hapo ramani yetu tumeandika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook.
Kweli kabisa. Sasa hivi tupate breki, tukirudi tuanze mada ya pili kwa siku ya leo.
Msitoke.